Kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Leo ni Ijumaa, Oktoba 29, 2021. Mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wetu leo unasema litumaini na kuwa mtendaji wa neno lake. Neno letu la msingi linatoka katika Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Nalo linasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21, Mtume Paulo kupitia Roho anaoanisha kifungu cha mstari wetu wa msingi hapo na kile kinachosema kwa maana vyote ni vyenu. Hiyo ni kwa sababu vyote vi ndani ya Kristo na Kristo yu ndani yako. Kwa hiyo vitu vilivyoko na vile vijavyo vyote ni vyenu. Uweza wake wa kiungu si uweza wako au hekima za kibinadamu, umekirimiwa vyote vinavyokupasa uzima na utauwa. Hii inamaanisha kuwa hutakiwi kupungukiwa au kuwa mhitaji. Katika mstari wetu wa msingi, hebu soma tena, unasema kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Mungu anaposema anakuwa ameshafanya kitu. Unaamini kulingana na alivyosema. Kwa mfano, huenda ukawa na kiasi fulani cha pesa benki. Wakati ulipoziingiza, bila shaka walikutumia ujumbe wa kuthibitisha kwamba kiasi kadha wa kadha kimeingizwa katika muamala wako, na ukaamini. Ulipotaka kuzitumia au kuzichukua, hukujaribu kwenda kuzidai. Ulikwenda ukijua pesa zile ni zako na zinapatikana, yaani utazipata tu. Je, unajua kuwa neno la Mungu kwako ni ujumbe wa kuthibitisha kwamba unacho kile anachosema unacho, na uko vile anavyosema uko, na unaweza kufanya kile anachosema unaweza kufanya? Litumaini, liamini na liishi neno lake. Liweke neno lake katika matendo. Utashangaa jinsi viwango vya maisha utakavyoishi. Neno lake ni la kutegemewa kabisa. Hebu acha kujiamini kwako katika maisha, uhakika kwamba milele yote utakuwa mshindi na mwenye mafanikio. Msingi wake uwe katika imani kwenye neno lake. Ikiwa leo unaonekana kuwa unahangaika katika maisha, unaishi kama mwathirika hivi, inawezekana ni kwa sababu hujaliamini neno vya kutosha. Badala ya kuanza kulaumu mazingira, ulaumu serikali au watu wengine kuhusu hali yako, kuanzia sasa kwa ufahamu na kwa kuendelea mbele, tembea katika nuru na mwanga wa neno la Mungu. Hakutakuwa na chochote utakachohitaji au kutamani kuwa nacho katika maisha ya kimungu ambacho hakitakuwepo tayari kwa ajili yako katika Kristo. Vyote viko ndani ya Kristo. Swali ni je, unalifahamu hili? Kama unalifahamu, basi mbele yako una maisha yanayowezekana bila kukoma. Hakuna kitu kitachokuwa hakitawezekana kwako. Ukiangalia Marko sura ya 9 mstari wa 23, uliweke neno katika vitendo maishani mwako na wakati wote utakuwa mshindi. Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa kunipa kila ninachokihitaji kwa maisha ya ushindi na mafanikio. Umeniita katika fadhili na utukufu. Umenipa maisha ya sifa, utukufu na shukrani. Asante kwa kuwa mwema na uliyejaa neema, na kwa neno lako lililo na ushindi ndani na kupitia mimi. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunapata kutoka kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20, tafsiri ya NLT, New Living Translation. Neno linasema, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amin, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Na pia katika Yakobo Sura ya kwanza mstari wa 22 hadi 25, neno linasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, bali hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia, kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kikamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.